Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa zaidi na yenye muonekano mzuri ambayo nyumba yetu ina jumla ya unit 5. Kati ya hizo unit 5, unit tatu kati ya hizo unit 5, unit tatu kila moja ina chumba kimoja ambacho ni master bedroom, lakini pia ina sebule na jiko. Kama ambavyo unaweza kuona katika mpangilio wa ramani yetu hapa. Kwanza kabisa kabla ya kukuelezea yote, ni kuelezee kwamba unaweza ukapata ramani hii na nyingi zaidi ambazo tunakuwa tukizitengeneza karibu kila siku katika kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii ambayo tunapatikana kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, mtandao wowote ule wa kijamii. Pia YouTube tupo, kwa ukisubscribe channel yetu unaweza kufika na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka. Kwa hiyo ni kuombe usubscribe katika channel yetu ili kazi zetu nyingi ziendelee kukufikia, uweze kuchagua, uwe na machaguo mengi zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata nyumba ya ndoto yako, na wewe unaweza kujenga nyumba ambayo pengine ulikuwa unatamani kuijenga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ulikuwa unawaza ni wapi ambapo unaweza kupata ramani nzuri na za kisasa zaidi. Kwa hiyo nikusii, unaweza kuingia katika mtandao wa kijamii ukasearch pale Makazi Mpanda, unatupata kirahisi sana na unaweza kuona kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mitandao ya kijamii. Naomba niendelee na maelezo katika jengo letu hili. Jengo letu lina upana wa mita 10.9 na urefu wa mita 12.8. Kwa hiyo jengo letu hili lina uwezekano wa kujenga katika kiwanja chenye upana wa mita 14 na urefu wa mita 16. Jengo hili linajengwa. Jengo hili ni jengo la biashara, lakini pia ni jengo ambalo unaweza ukajenga na biashara na wewe pia ukaishi, kwa sababu uniti za chumba kimoja na sebule, ambapo chumba hicho kinakuwa ni master na sebule inakuwa na jiko, ziko jumla ya 3. Lakini pia tuna store ambayo ni ya public iko nje na choo cha public ambacho kipo nje. Kwa maana hiyo kama utaishi hapa unaweza ukatumia unit moja pamoja na store ya nje, hizi unit zingine mbili ukawa unapangisha na maisha mengine yakaendelea. Ramani yetu hii ni nzuri ya kisasa zaidi, ambapo kama unaona vyumba vyetu ni vyenye size ya kutosha, size yake ni kubwa. Size yake ni kubwa kwa maana ya kwamba kila chumba kina upana na urefu sawa na chumba kingine. Chumba cha kulala kina upana wa mita 3 na urefu wa mita 3, na vyumba vingine vyote vina urefu wa mita 3 na upana wa mita 3, ikiwa sebule ina upana wa mita 3 na urefu wa mita 3.5. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa na umenipata vizuri. Ramani yetu hii ni ya kisasa zaidi na imetengenezwa kwa ustadi zaidi kuzingatia yote ambayo yanahitajika katika ramani. Mteja wetu ambaye ametuomba tumdesignie ramani hii alikuwa na kiwanja chenye urefu wa mita 13.8 na upana wa mita 12.6. Tumeweza kudesign nyumba hii na imeweza kufit vizuri na imeweza kukaa katika kiwanja hicho. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatupatia vipimo vya kiwanja chako, tukatengeneza ramani kulingana na kiwanja chako, kuhakikisha kwamba kulingana na kiwanja chako basi unapata ramani ambayo ni nzuri ya kisasa, lakini pia ile ambayo wewe ulikuwa unaihitaji. Pengine unaweza kuanza ujenzi bila ramani ukajikuta unabana nafasi katika kiwanja chako. Pengine ungehitaji hata kujenga nyumba nyingi zaidi, lakini kwa sababu umeanza bila ramani unajikuta nafasi umetumia kubwa na umejenga nyumba ambayo sio ile ambayo wewe ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo ili kuepuka hilo, unaweza ukatutafuta tukakutengenezea ramani ambayo ni nzuri zaidi. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuona za pande zote za jengo letu hili. Jengo letu linaonekana vizuri, la kisasa zaidi, simple lakini lipo clear kabisa. Ni simple lakini clear, linavutia kabisa. Material yaliyotumika hapa sio material ambayo ni ghali na sio material ambayo hayapatikani sehemu yoyote ile. Ni hata ukiwa kijijini unaweza kuyapata material haya. Material sio ghali sana, ni material ya kawaida ya kawaida ya kawaida kabisa, na yanapatikana kokote nchini katika nchi hii, lakini pia hata nje ya nchi sidhani kama kuna sehemu ambayo ni kijijini kwa sasa unaweza usipate material ya namna hii. Ramani yetu ni nzuri na sasa niendelee kukusihi usiache kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube uweze kufika na kazi zetu nyingi. Lakini pia kama hujawahi kutuona katika mitandao ya kijamii, basi unaweza ukaingia katika mtandao wako wa kijamii ukasearch Makazi Mpanda, basi unaweza kutupata kirahisi na ukaweza kuvisit ukaangalia kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka. Tunaweka kazi nyingi, tunaweka karibu kazi 4 kila siku. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo tuna uwezo wa kufikia ndoto yako, tuna uwezo wa kupata design au nyumba Ya ndoto yako ambayo wewe ulikuwa unafikiria kuijenga. Kwa hiyo nikusihi tufika huko mapema sana, angalia ramani nzuri ambayo wewe inakufaa. Lakini pia kama ukipenda ramani unatutumia screenshot katika namba ambayo tunakuja kukuonesha hapo mbele. Unatutumia screenshot, ukishatuma screenshot basi sisi tunaiandaa ramani kulingana na namna ambavyo kiwanja chako kilivyo. YouTube channel yetu ni hiyo hapo, usisahau kusubscribe. Lakini pia tunapatikana mitandao yote ya kijamii kwa jina la Makazi Mpanda. Namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Nikutajie tena 0758 260 690. Najua namba yako na namba inaendelea kudisplay hapo, basi usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii, lakini pia kusubscribe katika channel yetu. Sisi tunapatikana Mpanda, mkoa wa Katavi. Kama unafahamu mkoa wa Katavi, tupo jirani na Kigoma, Tabora pamoja na Sumbawanga kwa maana ya Rukwa. Kwa hiyo tunapatikana huku na tunafanya kazi karibu na watu wa sehemu mbalimbali, hata watu walioko mikoani huko tunafanya nao kazi vizuri, kwa sababu kazi ikishakamilika unatumiwa bila mashaka. Karibuni sana na asanteni.